Kuelekea dabi ya Kariakoo Young African dhidi ya Simba Sports Club, kuna mengi yameibuka, hasa kile ambacho kinawahusu mameneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, lakini pia wa klabu ya Simba Sports Club kwa maana Ahmed Ally, kutokana na kesi ambayo ilikuwa inawakabili haijawa rasmi, lakini inasemekana kwamba Ahmed Ally amekutwa hana hatia, lakini Ally Kamwe yeye huenda akafungiwa miaka 2. Lisemwalo lipo. Tulikuwa hatuamini kama inaweza kuja kutokea Haji Sunday Manara kufungiwa, lakini baadaye taarifa ikatoka akafungiwa. Nipo na GB 64. Tutamzungumza kwanza msemaji wao Ahmed Ally, lakini pia tutalizungumza lile la Ally Kamwe. Kwake yeye, kwa sababu mashabiki wa Young Africans ijawa rasmi, lakini kama itatokea hivyo wao wanaamini kwamba atakuwa wameonewa. Je, kwake analipokeaje? Lakini pia tutaangalia kuelekea dabi ya Kariakoo, kama hiki kitakuja kutangazwa kabla, inaweza ikapunguza ladha gani kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo. Mimi naitwa Yusuf Katalamula, hii ni Data Sports TV. Kwa nyakati zote tutakuwa tukipewa nguvu na Tana Pool Table. Hawa ni mabingwa wa kutengeneza mapool table, wanapatikana Mabibo Hostel. Fika Mabibo Hostel, chukua namba yao ya simu ambayo unaiona hapo chini, wasiliana nao, alafu fika kiwandani kwao ukachague pool table yale ambayo mazuri kweli kweli, lakini pia utaletewa popote pale ulipo kama utahitaji. Kwa hivyo tukamsikie GB 64. GB 64.
Unajua ifikie mahala sasa hivi watu wanatakiwa waheshimiane.
Kwa nini?
Watu wanatakiwa waheshimiane. Unajua dharau zikizidi sana ndio matokeo yake yanatokea vitu kama hivi. Kwa sababu kuna mambo mengi sana yamejitokeza, mambo ya aina mbalimbali ameyatenda, lakini watu wameyafumbia macho. Lakini sasa inafikia mahala sasa anawagusa wenye mpira wao. Sasa hao hawanaga msamaha. Wewe utamgusa Mgunda leo, utamfananisha Mgunda kama na ndazi kama na nini, yule atakuchukulia Mgunda kama Mgunda, yeye atakwambia namwachia Mungu. Lakini ukiwagusa sasa wenye mpira wao, hawa huwa mara nyingi wanakutia kwenye kamati ya masaa 72.
Yes.
Na hivi vitu huwa mara nyingi Yanga vinatokea kwa sababu wasemaji wao mpaka mashabiki wao huwa wanapenda sana kuchukulia vitu, yani wanaichukulia timu yao kama ni timu fulani ya nchi hii. Ndio maana unakuta kila kitu wanadharau dharau. Sawa. Hata ukimwangalia Ally Kamwe uongeaji wake ni wa dharau dharau.
Yes.
Umeelewa? Lakini alikuwa Ally Kamwe namjua mimi, Ally Kamwe alikuwa ni mtu mmoja na nidhamu sana. Lakini kabadilika baada ya kuingia Yanga tu. Nini kilichombadilisha? Ni nature ya ile Yanga yenyewe jinsi ilivyo.
Yes.
Sababu timu ya Yanga hata mikataba unakuta waheshimu mikataba. Yaani hawaheshimu watu. Umeelewa? Hawaheshimu hata sheria zenyewe za mpira. Mfano ile dabi ya mwaka jana, tamko limetolewa tena ni agizo la serikali kwamba mechi isogezwe, lakini mwisho wa siku walikataa kabisa. Wakagoma hata kuja kucheza, wakaja muda ule ule wakafanya homework, wakaingia ndani ya gari wakaondoka.
Yes.
Umeelewa?
Ndio.
Sisi wanyonge watu wa Simba tukafuata taratibu zote zilizowekwa. Mwisho wa siku mechi, kwa sababu Yanga yeye ni ndo mkubwa, ile mechi hakunyang'anywa point wala kupewa adhabu yoyote, mechi kaahirishwa, tukaja tukacheza tena, sisi tukafungwa. Lakini yote wanakuwa ni watu wa kukanyaga kanyaga mikataba. Sasa hii inaipa tabu hata huko mbele tunakuelekea. Ndio maana hata taarifa za FIFA vile vile unakuta kesi nyingi wachezaji wanapeleka, wanaishtaki Yanga, lakini mwisho wa siku FIFA wanawapa nini? Wanawapa onyo, wanawapa taarifa kwamba fanyeni hichi, fanyeni hichi, bado unakuta hawatimizi vile vitu. Wachezaji mpaka leo bado wanaendelea kudai. Yaani timu yao haieleweki, yani taratibu zao zikoje, sijui hichi chombo chao cha sheria yani kiko namna gani? Kwa sababu mimi ninachofahamu mtu kama Ally Kamwe, Ally Kamwe anaongea vitu kutoka kwenye uongozi.
Sahihi.
Sawa.
Yes.
Sasa kama anakuja anaongea vitu kwa tofauti na uongozi, ina maana uongozi kwa nini unamfumbia macho? Umeelewa? Yaani anaongea vitu vingi vya ajabu. Sasa unasema huyu nani afisa habari, hizi habari anazitoa wapi? Anaweza akaamua tu yeye mwenyewe akaongea chochote anachojisikia yeye. Sasa hii inakuwa sio utaratibu, tofauti na Ahmed Ally. Ahmed Ally ataongea kama utani, ataongea utani wa Simba na Yanga. Tutaniane wenyewe, lakini sio chombo cha nini? Chombo kinachosimamia mpira. Sasa madhara yake ndio kama haya.
Yes.
Na hizi tetesi mara nyingi hata alivyofungiwa Manara, wengi hatukuamini kwamba Manara atafanya atufungiwa.
Manara.
Tulimuona Manara ni mkubwa kuliko kitu chochote katika mpira wa Tanzania, lakini mwisho wa siku ikaja ikatangazwa na TFF.
Yes.
Kama ni kweli hawawezi kutangaza sasa hivi, sawa, kutokana na hii mechi, Wanaweza wakasubiri mechi ikaisha wakashangaa Jumatatu ikifanya, lakini lisemwalo lipo, na kufungiwa yule ni halali yake.
Lipi?
Ally Kamwe kufungiwa ni halali yake kutokana na the way yeye mwenyewe anavyofanya nini, anavyobehave.
Ila adhabu ya miaka 2 ni kubwa kutokana na kesi ambayo ameshtakiwa.
Hapana, watu wengi tulijua kwamba Manara akifungiwa basi kuna kitu kitapungua kwenye mpira wa Tanzania. Ndio kwanza watu wanaenda AFCON, mpira umechangamka, watu zimeingia timu mbili robo finali kwa pamoja, kwani Manara alikuwepo.
Ya kweli.
Kwa hiyo hakuna kitakachopungua. Yaani Simba na Yanga ni kubwa kuliko sisi. Yaani hilo ulijue. Sisi wameacha wazee. Simba imeachwa na watu wangapi bwana? Wameiacha kina Amiri Mchawi, wameiacha Simba.
Ndio.
Mzee wetu mzee Dewji, nani Azim Dewji aliongoza Simba na akawa mfadhili mkuu, lakini aliacha. Sasa hivi simuona mwenyewe karudi, yupo kama mshauri, yupo karibu na timu yake. Kwa hiyo Simba utaondoka, utaiacha Simba na Yanga zipo. Timu imeanzishwa 35 kabla ya uhuru wa nchi. Timu imeanzishwa 36 kabla ya uhuru wa nchi.
Yes.
Who are you by the way? Wewe umezaliwa miaka 60, 60, 70, 70 hapa na useme kwamba kuna kitu kitapungua tu ukiondoka na kwende tu.
GB 64, sijui kwa upande wako, lakini kwa upande wangu naona siku zinakaribia kufika, naweza nikasema zimebaki mbili, lakini sioni ile shamla shamla ya dabi. Unahisi hii skendo ya hawa wasemaji kukutwa na hizi kesi na mpaka sasa bado hukumu haijatoka ndio imekuwa sababu ya kutokuwa na ile hamasa zaidi, kwa sababu dabi iliyopita muda kama huu unazungumza, huyu anasema hili, huyu anasema hili, lakini sasa hivi naona kama imepoa. Kwanza nataka nijue kweli imepoa kama mimi ambavyo naona na kile ambacho mimi nakihisi kwamba hiki ambacho kinakutana ndo sababu, ama ipo vipi?
Unajua sasa hivi hamasa nyingi zimehamia kwenye mitandao, hilo ndo tatizo. Mtandao umeshika hatamu sana, tofauti na zamani. Zamani mitandao ilikuwa haina nguvu sana, kwa hiyo hamasa nyingi zilikuwa zinapatikana live mtaani, lakini sasa hivi watu wanaongea sana kwenye mitandao, watu wanafanya nini, that's why.
Live, yes.
Lakini sio kama kweli eti dabi itapoteza nguvu tu kwa sababu ya hao watu wawili walikuwa kwenye kesi. Hicho kitu hakipo. Hii ni asili, hii ni tradition ya nchi, umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo nguvu ya dabi iko pale pale, isipokuwa ni asili tu ya Yanga wenyewe, mechi yao. Yanga wanapokuwa wao wenyeji wa mechi, huwa mara nyingi Yanga sio watu wa hamasa sana. Hata kwenda uwanjani unaweza ukashangaa uwanja ukajazwa sana na watu wa Simba, umeelewa eh?
Yes.
Watu wa Yanga sio watu wa kwenda uwanjani sana, na hata kihamasa Yanga wako nyuma, umeelewa? Na hata kama Ally Kamwe asingekuwa imetokea lolote, Ally Kamwe sio mtu wa hamasa sana ukikompea kwa mfano na Ahmed Ally. Ahmed Ally saizi ungemkuta yuko mtaani, saizi Mbagala kumenuka, Karume pale kumenuka, shamla shamla za kumwaga. Sasa Simba wao wanawategea Simba, Simba sawa, sisi tunaenda kuisupport timu yetu, sisi tunasubiria siku ya mechi, tunaenda kuisupport timu.
Ndio. Yes.
Swala la hamasa ni la kwao, lakini watu wa Yanga sio watu wa hamasa. Watu wa Yanga ni watu wa bla bla, ni wa kuongea sana. Kwa hiyo utashangaa mwisho wa siku tiketi mpaka sasa hivi hazitembei. Utashangaa watu wanasubiria kesho Ijumaa au siku hiyo hiyo ya mechi ndio watu wanaanza kuvavatuana vavatuana. Tofauti na si wengine tushakata tiketi zetu tumetulia, umeelewa bwana, tunasubiria sawa siku mwafaka.
Yes.
Kwa sababu nadhani leo ni mkesha, kesho mkesha wa pili tunaamkia kwenye nini? Kwenye mechi. Na Yanga washajua kwamba hii mechi sio yao, hii mechi wanaenda kupotea. Na ndio maana wamepooza sana. Sasa hivi hata ukimwangalia swaiba wangu bwana Mandevu, bwana Uchebe, kila siku zinavyozidi kusogea ule uchangamfu unafanya nini? Unapotea.
Unapotea.
Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu anajua kabisa kwamba hii mechi sio ya kwetu, hii mechi ni ya lunyasi. Yaani mnyama hawezi kukubali kufungwa mara tano mfululizo, itakuwa ni dharau.
Yes. Ipi nafuu kwenu nyinyi Simba? Aendelee kubaki Ally Kamwe ama arudi Haji Sunday Manara?
Yoyote atakayekuwepo sisi hatuna shaka naye, yoyote yule, isipokuwa yani kiubinadamu. Sawa, masuala ya utani wa jadi tutaweka pembeni. TFF wamsamehe tu, waachane naye, umeelewa, wamuonye, wampe adhabu ndogo tu, aendelee na tasnia, kwa sababu wanachangia vikali, wanasaidia. Waangalie mazuri yapi aliyofanya. Sawa, ni binadamu, ni kijana ambaye anadharau dharau, lakini sasa vitu vingine unajua mtu ameumbwa na nature ya kabila lake na nature ya mwenyewe, the way malezi yake aliyopewa.
Yes.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Sisi tu kwa mfano kama kipindi kile alivyomsema sema sana mwalimu wetu, sisi tulimsamehe 7 mara 70, hata mwalimu mwenyewe alimsamehe 7 mara 70, akasema mimi nimemwachia nini? Nimemwachia Mungu. Kwa hiyo yule ni binadamu, kama kakosa basi wamsamehe tu, wampe adhabu ndogo tu ya kawaida.
Kwa sababu ndo watu wanategemewa kwenye hamasa, AFCON inakuja hiyo. Ni vitu vya kawaida tu, amsamehe basi kama wengine wanavyosamehewa.
Hiki ambacho kinasemwa kwamba huenda akafungiwa miaka 2. Ikitokea kweli akaja kufungiwa, unamwona Haji Manara akirudi kwenye nafasi yake?
Anaweza akarudi, lakini nafasi ni ndogo sana.
Kwa nini?
Kwa sababu engineer ni mtu ambaye amenyoka, yuko straight hivi. Engineer hapendi sana bla bla. Umeelewa?
Yes.
Haendeshi mpira kwa bla bla. Engineer yuko makini sana. Umeelewa? Na huwa mara nyingi akishaweka kitu pembeni ujue kina madhara yake. Alishakiangalia akishaona huyu, umeelewa? Kwa hiyo wasemaji si wako wengi bwana, hii tasnia.
Ndio.
Na tasnia hii sina watu. Si kuna vijana bwana wamesoma.
Yes.
Wapo wanajua jinsi gani ya kusemea mpira.
Yes.
Sasa kwa nini umng'ang'anie mtu mmoja tu? Umeelewa bwana?
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri wakaingia watu wapya. Kwa sababu Yanga ni ya vijana, ni ya watu wapya. Umeelewa bwana? Rais ni kijana, basi naye anaweza akatafuta vijana wenzio wakaendelea kufanya kazi kama alivyomtafuta Ally Kamwe.
Yes.
Mimi naamini kabisa Manara hawezi akarudi Yanga. Hawezi akarudishwa Yanga. Engineer ni mtu mwenye misimamo mizuri. Kama alikosea, na ndio maana akamweka pending hata kama kafunguliwa.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Engineer anaweza akamrudisha. Engineer ni mtu makini sana.
Yes.
Mimi naamini kabisa anaweza akatafuta vijana, wapo wengi sana. Wapo wengi waliosoma na wanaojua mpira.
Yeah.
Hawa kina Mulo nani nani. Wako wengi tena wanaojua mpira, kina Salamba nani, watu wanaojua mpira. Umeelewa?
Yes.
Unajua sio uende pale ukafanya kazi ya usemaji tu. Kuna kazi nyingi unaweza ukafanya, hata kumshauri mwalimu. Umeelewa? Kwa hiyo lazima ujue mpira, sio bla bla tu.
Okay.
Ile usemaji wa bla bla umepitwa na wakati, kwa sababu usemaji wa sasa hivi uko quite different. Usemaji wa sasa hivi unatakiwa uwe mtaalamu. Kwanza tasnia ya habari iwe kichwani mwako.
Yes.
Elimu uwe nayo.
Sahihi.
Umeelewa?
Ndio.
Na hata huo mpira wenyewe basi ujue. Sio, umeelewa?
Yes.
Ujue mpira, kuna vitu wewe unatakiwa unaweza ukashauri, ukiongea uongee straight. Na ndio maana unakuta wanaongea vitu vingine yani vinakuwa mpaka unamshangaa huyu anaongea mpira kweli, yuko kwenye tasnia ya mpira au vipi? Unaweza ukaingiza hata mambo ya masherehe sherehe ajabu, vitu vya ajabu. Kwa mfano kwenye ilikuwa nini? What I mean? Ilikuwa siku ya mwananchi.
Yes.
Watu muda ushaisha, ratiba imevurugwa, kaivuruga vuruga yule bwana anang'ang'ania Hamisa Mobetto aje kumvisha jezi, sijui Aziz Ki, sijui aje kufanya nini. Yaani vurugu tu. Vitu ambavyo viko nje kabisa ya mpira.
Yes.
Lakini kama angekuwa mtu wa mpira, amecheza mpira na wewe mwenyewe unaufahamu mpira vizuri, kwa hiyo lazima utaenda straight. Kwa hiyo mimi naamini kabisa, kwa sababu hivi vilabu sasa hivi vilipofika ni vilabu ambavyo vimeshika hatamu Afrika.
Yes.
Sasa hivi jue dunia nani Afrika watu wanahara kwa sababu ya Simba na Yanga.
Sahihi. Sahihi.
Umeelewa? Kutokana na makubwa tunayoyafanya.
Yes.
Na ndio maana hata ukimwona vile Yanga katolewa hajaingia robo finali, kuna vilabu vilishukuru. Umeelewa? Dai bwana katoka yule. Simba hajaenda klabu bingwa, kuna vilabu vimeshukuru. Wanaviogopa vilabu vya Tanzania. Sasa wewe unapovichezea hivi vilabu unakuwa utuletee nini? Utuletee taswira halisi. Hebu iendane na taswira ya ligi yetu. Ligi ya sasa hivi namba 4.
Yes.
Timu yetu ya taifa sasa hivi huu mfululizo tunaenda kushiriki AFCON. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hebu twende na uhalisia wa ukuaji wa mpira wa nchi yetu kuliko kwenda na bla bla, kuongea ongea vitu vya ajabu ajabu, yani kuendekeza sana ushabiki kuliko nini. Mimi unaona nowadays one week now.
Yes.
We learn together with Mr. Uchebe, tuko pamoja. Si Simba na Yanga hatuna uadui.
Yes.
Sasa ndio inatakiwa iwe hivi, lakini leo hawa wasemaji sometime wanatupeleka mpaka unaona kabisa kama kuna uadui fulani unakuwa unatengenezwa. Yaani watu wamekuwa kama maadui, watu hawaongei.
Yes.
Umeelewa? Watu hawasalimiani. Lakini Simba na Yanga ule utani wa jadi wa zamani tofauti na wa sasa hivi. Sasa hivi umekuwa sio utani wa jadi, umekuwa uadui. Na hii inatokana na watu wengi hawajaishi katika familia za nini? Za utani wa jadi.
Za utani wa jadi.
Watu wengi tumeishi kwenye familia za utani wa jadi. Kwa mfano, mimi nimeishi kwenye utani wa jadi mpaka wa shule.
Okay.
Sasa Azania na Tambaza. Mimi nimesoma Azania. Umeelewa?
Yes.
Sisi watani wa jadi wetu walikuwa Tambaza. Tukikutana sisi kwenye michezo ya UMISETA ilikuwa ni balaa zito. Maaskari watajazwa, mbwa watakuwepo na mechi lazima itakuwa na ulinzi. Kwa utani wa jadi mimi yani nimeanzia katika charity. Si umeelewa?
Yes.
Yani from the school. Si umeelewa? Kwa hiyo utani wa jadi mimi nimeanzia chini. Nimetoka kwenye utani wa shule, umeelewa bwana? Nimekuja Bungoni. Sawa eh? Daraja la tatu. Simba na nani Bomu FC na Ashanti. Ilikuwa ni hatari zaidi ya Simba na Yanga wakikutana na watu. Yaani daraja la tatu ina nguvu kweli kweli.
Yes.
Nao vile vile ilikuwa ni utani wa jadi. Umeelewa hapo? Tumetoka hapo tumekuja tena Tabata. Tukawa nani Tabata Star na Matumbi FC. Vitimu hivyo vya, yani ule utani wa jadi umekuwa na mvutano. Nimehamia Buguruni tukawa tena Uruguay na nani na Black Six. Yaani yote hiyo ni utani wa jadi. Kwa hiyo yale mazingira ya utani wa jadi mimi kwangu ikawa imejijenga kwenye kichwa changu.
Yes.
Kwa hiyo mimi mtu wa Yanga hata kaya hapa tutaongea, tutafanya, tushikane, tugombane. Ndio Karume sisi tunavyofanya nini? Tunavyoishi. Ingawa sasa hivi kijiwe chetu unakuta kimeingiliwa na watu. Watu wametoka wapi, wapo wamekuja pale wameja. Sasa hivi wanatuharibia nini? Wanatuharibia kijiwe. Ukiongea na mtu kidogo atakarushe ngumi mtu wa Yanga.
Tumalize na tahadhari kwa msemaji wenu kwa maana Ahmed Ally. Ally Kamwe tumeona nini ambacho kinaendelea ingawa haijawa rasmi, lakini lisemwalo tunasema lipo kama lipo laja. Lakini kwa Ahmed Ally inasemekana kesi yake ameonekana hana hatia, lakini kitendo tu cha yeye kupelekwa huko inaakisi kuna jambo jingine linaweza likatokea. Ipi tahadhari kwa Ahmed Ally?
Tazali nampa bro wangu achuje vitu vya kuongea, ingawa mimi nadhani yuko makini kwa sababu yeye mwenyewe huwa ananiasa hata mimi muda mwingi sana. Akiona kuna tukio limetokea mara nyingi huwa sawa, he just call me, sawa, ananiambia bwana AGB kuwa makini na 1 2 3. Sababu kuna tetesi nao vile vile nimesikia kama Dr. Mona ameguswa.
Okay.
Umeelewa? Lakini mimi nakuaga mtu wa tahadhari, hata naye nampa tahadhari brother kama anavyonipa mimi. Kwa hiyo Ahmed Ally yuko makini sana. Ni mtu ambaye yuko makini sana, anajua kabisa hichi ninachokiongea kitakuwa hivi, hichi ninachokiongea kitakuwa hivi. Na ndio maana kumkamata ngumu, lakini kikubwa hata ukiwa wewe ni mtu wa tahadhari lazima uongezewe tahadhari. Anatakiwa ajichunge. Mpira wetu sasa hivi umebadilika, mpira umekuwa kama uadui. Kwa sababu hawa akishafungiwa wa kwao lazima kwa sababu alivyofungiwa Manara walimuandama sana Ahmed Ally, naye wakawa wanampelekesha pelekesha ili afungiwe.
Yes.
Lakini kutokana na umahiri wa Ahmed Ally na uongozi wa uimara wa Simba Sports Club, basi ameweza kupona mpaka Manara anafanya nini? Anafunguliwa. Lakini kwa hili kwa sasa anatakiwa naye vile vile awe makini bro wangu, haina shida kabisa.
GB 64 karibu sana.
Asante sana.
Yes, ni GB 64. Tumepita kwenye mengi ambayo tumeyazungumza, hasa kile ambacho kimemgusa Ally Kamwe, lakini pia Ahmed Ally. Yeye amezungumza mengi sana. Itoshe tu kusema salia nasi Data Sports TV kwa kusubscribe na kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram pamoja na Facebook tunatumia datasports_tv. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera yupo Kanzale.